Mwananchi. Bwana Mwananchi la leo linaandika Simiyu kwalipuka.
Namtoiba Simiyu bwana, wamerusha, wamempiga mpaka bosi wao.
Simiyu nini tena? Bwana, wananchi wafunga barabara kwa saa 5 kupaza sauti wimbi la watoto kupotea, magari yashambuliwa, polisi warusha mabomu ya machozi, zaidi ya 100 watiwa mbaroni, wengine kadha wajeruhiwa. Simiyu hiyo bwana.
Wamepotea watoto wangapi?
Simiyu, ngoja tusome hii habari bwana. Habari hii iko ukurasa wa 4,
Mm.
Maana mpaka wananchi washike jaziba hivyo wamechoka.
inasema kwamba
Mm.
matukio ya watoto kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana katika mji wa Lamadi wilaya ya Busega kule Simiyu sasa yameibua vurugu baina ya wananchi na polisi ambao walilazimika kutumia mabomu ya machozi kutuliza hali hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mvutano huo ulianza saa 3 asubuhi mpaka 11 jioni jana. Simiyu yote inalipuka, hakuna shughuli iliyokuwa inafanyika jana.
Watoto wangapi?
Unajua chumvi?
Hebu twende chini huko watuambie.
Watoto wangapi? Tujue kwanza.
Sasa idadi mpaka sasa ya watoto kwa mujibu wa taarifa zilizofikia Mwananchi
Wakati unaendelea kutafuta hapo, ujue asubuhi wakati tunaongea na Salma nilimwambia kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Plato. Yeye alikuja na falsafa yake ya mwigo kuigana.
Kuigana mwigo kuigana
Mwigo kuigana. Miaka miwili iliyopita hichi ambacho tunachokiona Simiyu kilikuwa kinatokea Kenya. Kenya watoto walikuwa wanapotea kwa mtindo kama huu. Alafu baadaye mwanzoni mwanzoni mwa mwaka huu ikahamia kwa maeneo ya Dar es Salaam. Yes.
Dar es Salaam wakawa na unakumbuka mwanzoni unakumbuka
Watoto wanapotea. Tena ikafikia hatua wazazi wakiona kuna gari fulani zilikuwa zinatajwa, yani kwamba zikionekana tu watoto wanazikimbia kwa sababu ndio ambazo zilikuwa zinatumika kuwateka hawa watoto.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hii imefika mpaka Simiyu, wananchi sasa wameamua kufanyaje?
Ndio.
Wameamua kulipuka.
Ndio nauliza.
Ndio. Sasa bado mpaka sasa hivi hawajatajwa idadi ya watoto ambao mpaka sasa wamepotea.
Wangapi?
Mimi naona tu idadi ya zaidi ya watu 100 tu wamekamatwa.
Lakini mimi nilikuwa namsikiliza mkuu wa wilaya, anakana.
Huku ukiona taarifa mkuu wa wilaya anasema
Anasema mimi kwangu mimi sijawahi kusikia,
mkuu wa wilaya
Unajua kwa nini mimi nimeuliza wangapi?
sijapata hizo taarifa.
Nimeuliza kwa sababu mbili.
Eh.
Kwanza, haitoshi idadi kwa sababu uhai haujawahi kuwa mbadala na kitu chochote kwenye dunia.
Ndio sahihi.
Mhm.
Uhai ni uhai tu. Haijalishi ingekuwa mtoto mmoja, wawili ama watatu ama wangapi.
Au wawili ndio sahihi sahihi.
Bado haitakiwi hilo litokee la mtoto kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Sawa. Ndio.
Lakini sababu ya kuuliza wangapi ili nijue hili tukio lipo.
Mhm.
Ndio.
Ama miemko ya nyonya damu tulivyokuwa tunaona Msalaba Mwekundu.
Sasa hebu tumsikize DC kwanza. DC wa pale tumsikie DC.
Kuna mtu ameshashtaki?
Shughuli yenyewe ndio hii kwanza. Hii ndio ekaeka.
Watoto wapatikane.
Wangapi?
Askari wote waondoke, kama hawezi kazi waondoke, kwa sababu hawezi kazi na wadhiki.
Eh.
Watoto wangapi?
Watoto wanauawa, wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliwahi kufika hapa.
Leo wananchi wameandamana wakidai kwamba kuna
Mtoto wa nani?
Msikize DC.
upotevu wa watoto, lakini mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa hapa kwa miezi takriban mitatu minne tangu mwezi wa tatu tarehe 9 nilivyoteuliwa, sijapata tukio la kupotea kwa watoto.
Eh. Eh.
Hili ndio tukio la kwanza katika kata yetu ya Lamadi.
Mm.
Kwa hiyo labda niseme tu kwamba pamoja na tatizo kutokea, lakini wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi.
Kwa hiyo yupo mtoto anapotea.
Nimeona
Kama tukio ndo la kwanza
Anasema pamoja na sio unamsikia. DC anasemaje?
Anasema pamoja na tatizo kuwepo wananchi.
Wananchi hawapaswi.
Kwanza DC anasema tukio hili yeye ana miezi 3 yeye hajawahi kusikia.
Hili ni la kwanza. Matukio ya kupotea na kutekwa kwa watoto. Hili akasema kwamba hili ndio la kwanza kulisikia.
Lakini anasema pamoja na ile kulisikia.
Lakini pamoja na hayo yote, wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi.
Sasa hili la kwanza kulisikia kwamba analisikia limezushwa, au hili la kwanza kulisikia ni kwamba limetokea ndo kafikishiwa habari?
Mhm.
Kwenye kusikia hapo. Hilo la kwanza.
Swali zuri sasa.
La
Yes.
Mheshimiwa DC.
pili, mimi huwa naamini sana katika kufikiri zaidi na kuliko kutenda zaidi.
Kwenye nini? Mm.
Mhm.
Kwa sababu ukifikiri sana utatenda kwa hatua. Ukifikiri kidogo utatenda sana bila hatua.
Mhm.
Na ndio maana naambia fikiri kwanza
Kabla ya kutenda.
Ehe.
Sasa ukisikia huyu jamaa anasema tunataka watoto warudi, ukija ukisikiliza huku, mimi nafikiri mkuu wa polisi naye Simiyu atuambie ana kesi ngapi za au tunataka watoto warudi, tujue la kwanza.
Ehe. Ehe. Warudi. Alikuwa wamecharuka, wamecharuka. Na umati usione tu hivi katika hali ya kawaida umati kama huu utoke tu katika majumbani kwao toka asubuhi saa 3 mpaka 11.
Lakini je, pamoja na hayo ambayo yani miemko wewe kumbe hujui
Alafu una
Chumvi
miemko hatari sana chombo.
anaanzaga mmoja tu.
Yani hapo kuna huyo ambaye huyo anasema tunataka watoto warudi, mkamate pap, afu baki naye sasa. Wenzia wote washaondoka. Baba, watoto unaotaka warudi ni wanani na wanani? Watoto unaotaka warudi ukawa unarusha mawe pale, umevunja kioo hiki hapa na tumekuona na unaonekana hapa kwenye kamera.
Nataka warudi ni wanani wanani?
Ni watoto wa nani na nani? Wewe si umeona watu kule?
Wewe hawa
Watoto wanasema watoto warudi. Kwani hamna?
wewe wako yumo?
Hamna, kwani mtoto anapotea?
Bwana, tuambie bwana, watoto warudi.
Bwana wewe ndio uliosema umeonekana kwenye kamera, tunataka watoto warudi.
Wewe ndio umesema ndio.
Wangapi? Na ni watoto wa nani na nani?
Ehe.
Kwa hiyo ina maana mimi wameniponza.
Kurasa za magazeti.